Kwa hiyo tutaanza na matayarisho ya mwanzo, kujitayarisha kiroho au kiibada. Jambo la mwanzo unalotaka kufanya na unalotakiwa kufanya katika kujitayarisha kiibada ni kuitakasa nia yako. Wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin. Hatukuamrishwa sisi au hatujawaamrisha hao wanadamu isipokuwa muabudu Allah kwa kumtakasia dini. Ndugu zangu, jambo la kuitakasa nia yako ni jambo muhimu sana. Ni jambo muhimu, na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama amali yako ataileta nzima nzima na ujira wake kamili. Kama uliifanya kwa ajili yake, alhamdulillah. Kama uliifanya kwa ajili ya upate jina, watu wa kuheshimu, watu wa kujue, watu wa kupende, Allah atakuuliza siku ya Kiyama, mbona una matendo mazuri kama haya, ulifanya nini? Utamjibu Mungu, utamwambia ya Rabbi, nilifanya kitu fulani kwa ajili yako, nilifanya hija kwa ajili yako. Allah atakwambia kadhabta au kadhabta, umesema uongo. Hajajta liuqala hajan wa qad qila. Wewe bwana muongo bwana, ulihiji ili uitwe haji na ulishaitwa haji. Kuna watu tukirudi hija ukimwita Sheikh Ali, bwana we, anza na alhaji bwana. Nafahamu vizuri eh? Yaani ukimwita Sheikh Ali hajaridhika, uanze na alhaji Sheikh Ali. Sasa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hawa watu wote ambao wamekwenda kubeba majina ya alhaji atawaletea hija zao Kiyama. Na atambia mbona una malipo haya ya hija? Atambia Rabbi, nilihiji kwa ajili yako mwaka fulani. Mwenyezi Mungu atambia muongo, ulihiji ili ukirudi uitwe haji, na ulipewa hiyo thamani ya kuitwa alhaji. Kuna watu bila ya kuwaita alhaji wanaona hapana bana, lazima watu wajue kama yeye ni nani, ni alhaji. Waqad kafa ya'lamu Allahu annaka hajan, Mwenyezi Mungu anatosha kwamba wewe kukujua kwamba wewe ni nani, ni haji. Mungu anatosha kujua, lakini watu hawaridhiki mpaka uwaite alhaji. Sasa mwenye kuhiji ili aje aitwe alhaji ameiharibu nia yake. Tunafahamiana vizuri ndugu zangu eh? Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo alhamdulillah sijaitwa alhaji, alhamdulillah rabbil alamin. Nashukuru. Inakwenda ya tano ya sita, lakini alhamdulillah, na naomba Mwenyezi Mungu ajalie hivyo hivyo mpaka tumalize umri, kwa sababu inatosha Mwenyezi Mungu kujua kama wewe umefanyaje, umehiji. Wala haina umuhimu kila mtu kujua kama wewe umefanyaje, umehiji. Hii ni ibada na malipo yake yako kwa Mwenyezi Mungu, na hii ni ibada yako wewe, si ya mtu. Unatoa mamilioni ya pesa vo kwenda kufuta dhambi ulizozifanya katika umri wako. Leo badala ya kurudi na thawabu, unarudi na jina, unarudi na heshima, unarudi na status. Wenyewe tunaita status. Ndugu zangu, wazee wangu, watukufu wa Kiislamu, tusipoteze pesa zetu nyingi kwenda kutafuta jina. Tutumie fedha zetu ili tukachume maghfira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyatekeleza yale sisi yatatusaidia duniani na akhera. Tuko pamoja? Tayeb. Kwa jambo la mwanzo ni kuitakasa nia kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ni kuomba msamaha kwa Allah, istighfar. Yaani kuanzia sasa we kila unalolifanya unatakiwa ulifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si ndio unaiandaa roho ili hata ikitokea umekwenda Maka umerudi, mtu kakuita tu Bwana Ali, Bwana Abdurrahman, Bwana fulani, isiwe kwako wewe ni ishu kubwa kwamba hajaniita alhaji. Tunafahamiana vizuri eh? Iwe ni jambo la kawaida tu kwamba hujaitwa alhaji. Ili uweze kufanya hivyo, mambo yako anza sasa hivi. Unachokifanya mfanyie Mungu, usimfanyie mtu. Mfano, siku moja katika darasa za Ramadhani Masjidi Jibril kwa Ustadh Abdurrahman, ilikuwa mada ni kutoa sadaka, kutoa sadaka, wajibu wa kutoa sadaka kwa mtu mwenye nacho. Sasa katika masuala yaliyoulizwa, mmoja akasema, ustadhi, sio tatizo kwa kuwapa watu sadaka na kuwaendea, lakini wengine hawa appreciate, nikatumika neno hilo la kizungu, hawa appreciate, yani vile mtu hakwambii basi hata asante. Ushampa hata asante mtu ana ile inakuvunja moyo ya raha. Mtu akikupa kitu uappreciate, sio sema asante na kushukuru sana, yani uoneshe tadhlili kidogo ya yule aliyekupa kwamba umeappreciate, umependa. Wakati Allah kawasifu wenye kutoa sadaka anasema innama nut'imukum liwajhi llah, si tunakupeni tunakulisheni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, la nuridu minkum jazaan Wala shukura. Hatutaki kutoka kwenu mtujazie, mtupe malipo wala mtushukuru kwa ahsante au na kushukuru sana. Lakini hapa kuna fiqhi, yani kuna utambuzi. Anayetoa sadaka anatakiwa ajue wajibu wake kuwa ni huu mmoja tu, wajibu wake ni kutoa tu na imekwisha, aende zake. Na anayepewa sadaka anatakiwa ajue kwamba wajibu wake ni kumlipa anayempa sadaka. Man sanaa ilaikum ma'rufan fakafiuhu, anayekufanyieni wema mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu, kama hamna cha kumlipa, fad'u lahu, muombeni dua. Kwa hiyo anayetakiwa kuomba dua ni yule aliyepewa sadaka bila ya mtoa sadaka kuomba kuombewa dua. Bana mali bana, sadaka yangu mali wanaleta kwa ustadhi milioni, laki, 20,000 peremende. Mali bana, wape watoto, sie dua zenu tu mali. Mnaanika kwambia haya maneno. Mtume anatuambia sisi wenye kupewa ndo tukuombee wewe, sio wewe utake kutoka kwetu tukuombee. Athari ya kutaka kuombewa, ukenda mbele ya Mwenyezi Mungu, Allah ataleta malipo ya sadaka yako. Hatakuuliza ulifanya, sema nilitoa sadaka. Allah atakwambia ulitoa sadaka, lakini si hukunipa mimi, uliwapa watu na ukawataka wakuombee. Na mimi nilishasema hilo si jambo zuri sana la kumweka mwenzio katika tadhlili. Bali kinachotakiwa kwa mwenye kutoa sadaka, maudhui sio sadaka taban, ni kwa sababu jambo limeenea sana kwetu wengi. Sasa miongoni mwetu kabla hatujaenda hija tutatoa sadaka, sio? Tutapeleka chuoni misahafu, tende, tutawapa watoto pesa, biskuti, tutalisha watu. Hatutakiwi tuombe watuombee dua, bali wao wanatakiwa watuombee dua bila sisi kuwaomba kufanya hivyo. Ndo wajibu ulivyo. Wajibu wao ni kutuombea dua tunaotoa, na wajibu wa wanaotoa ni kuwapa bila kuomba wao kuombewa. Hii ndo dini ya Kiislamu ilivyo. Kwa hiyo toka leo jizoeshe hivyo Muislamu. Wakikushukuru alhamdulillah, wakakuombea dua alhamdulillah. Wewe hawajakushukuru, hawajakuombea dua, hawajakwambia asante umewapa, sawa nimepokea. Au huyo na huyo akaenda zake kama hakijatokea chochote. Wewe usiumie, sema alhamdulillah, kwa sababu wewe umempa nani? Umempa Mungu, hujampa mtu. Sio siku ya pili nani unapeleka sadaka kwa pia pale kwa wale nyumba mbili, wanajeuri maskini wale, jana mimi nimepeleka vitu kwa wale, wallahi hata asante imewashinda wale maskini. Unatoa wazi, unaiweka wazi sadaka yako. Nini kimekosekana moyoni mwako? Ikhlasu nia, kuitakasa nia yako. Laiti ungekuwa kweli umetakasa nia yako, usingemtizama mtu. Na mukhlisuna wote hawawatizami watu, wao wanamtizama Allah tabaraka wa taala. Sasa ili uweze kuitekeleza ibada yako ya hija vizuri, Muislamu, tengeneza nia yako vizuri sana, na kila unachofanya kuanzia sasa mfanyie Allah.